Lengo wanasema wanazoni kwamba mwanamke alikuja kupigania majukumu, kila mmoja apate jukumu lake. Sasa wakati tunapoelewa majukumu, matatizo yataondoka. Hizi talaka mara nyingi hatuelewi majukumu, na haswa sisi wanaume tulipojua kwamba si nikimwacha nitaoa mwingine. Sisi huona kuoa kubadilisha. La, jamanini, talaka haikuwekewa kwa lengo kwamba badilisha, la. Talaka imewekwa kwamba ndoa lengo lake litaskunu, mupate kuishi kwa kuelewana. Ikiwa hamuwezi kuishi kwa kuelewana, musiishi kwa kustahamiliana. Hakuna kitu kizito kama kuishi na mtu huwezi, basi tu huna budi, basi tu tutafanya nini? Ndoa haikuwekwa kwa ajili ya hiyo, na ndio ukaona wanaodhalilika sana ni yule akwambia basi tunaishi naye kwamba mimi nina watoto naye. Wewe kwani ulimuoa kwa ajili ya watoto? Alizaa ndo ukamuoa au ulimuoa ukamumzalisha? Ulimuoa kwa ajili ya mapenzi yako. Mapenzi baki na yeye, hakuna mapenzi angalia jambo jingine, ulee watoto. Wajua wakati unapoishi na mkeo bila mapenzi, concentration yako, yani fikra zako, mawazo yako hayako tena kwa wale watoto. Saa zote itakuwa kila ukimwona ule mke hasira, kila ukimwona ule mke hasira, na zile hasira natija yake utakuja wanyanyasa watoto. Ishi na mkeo kama mapenzi yako. Kama mapenzi hakuna, angalia watoto bila kuishi na mke. Sababu ambazo kwamba zachangia sana talaka, adamu tawafuqul ikhtiyar. Naam, kisa cha Zainab. Huyu Zainab ametaka nimalizie, ingawa mimi nilikuwa nataka hapa, lakini akitaka hicho kisa. Haya, huyu Zainab, Zainab upi kwanza?
Maskini.
Manake Zainab wingi, wengine wako majumbani kwetu. Zainab ni ule wa kwanza ule alokuja kwa Mtume swalla sallam akamwambia wanaume wanakwenda, si tumeelezea kwamba yule ameelezea mwanaume majukumu yao ni janaza, ni kwenda msikitini. Yani ameelewa kwamba wanaume wana mambo ni lazima wayafanye, hatuna budi wala hatuwezi kulalamika. Maana inalo pia ni tatizo, nyinyi tarawehe tu, nyinyi ya muleli. Sasa ndio Mungu ametupangia tufanyeje? Wala uende tarawehe nyingine, lakini pia tarawehe. Maana yake wengine na sisi wanaume wakorofi, mtu nitakosa basi, kumbe ana basi wake mwingine huko. Kisha akirudi akiulizwa vipi dua, za leo zilikuwa kali, na kumbe kweli kweli. Sasa katika yanaochangia talaka, adamu atawafuq fil ikhtiyar, kuwa na choice sio ya kisawa. Unajua wakati mwanamume ataka kuoa na mwanamume ataka kuolewa, wao hawakai wakaisoma ndoa, wao huangalia vipi tutaweza kumaliza matamanio yetu. Mimi nimemtamani huyu. Watoto wengi hawaoani, watamaniana. Na wacha niwaambie wazi, asli sababu ya msingi ni kutoisoma ndoa. Hatuijui ndoa. Kama madereva wengi wao hawakusoma sharia za barabara. Wamejifundisha kupeleka gari lakini sharia za barabara hawazijui. Ndipo pale litokeapo tatizo, hajui sharia sasa ya mgaidi vipi. Mimi najua kuendesha gari lakini sharia yataka vipi? Mimi nimefika mbele ni mimi. Ataingiza tu alokuja ambaye ana right ya kuingia amekugonga, wewe kwani hukuniona? Masala haiambiwi kwani umeniona hukuniona. Sharia wewe ukifika hapa mwanzo stop. Hata angalia huku kuna anayekuja, mwache apite. Hakuna, umehakikisha ndio wewe ingia. Yeye sema a, mimi nimekuja nafasi iko nitachomeka. Ukichomeka ba umechomekwa na wewe. Sasa ndo watoto wengi, amemwona msichana amemtamani, na huyu amemwona mvulana amemtamani. Sasa matamanio yetu hayendi ila kwa ndoa. Leo watoto wengi wakitaka kuoa, ukimuuliza sababu ya kuoa, kwambia haifai bwana, mpaka utazini, utakanzini. Mimi sitaki uoe kwa sababu ya kukimbia zina. Wewe utakwenda kuzini na wewe umeoa. Kuwa na malengo ya kisawasawa. Ndipo pale jambo kidogo likitokea talaka, kwa sababu alijua nikitamani nitaoa, nisipotamani nitaacha. Wavulana wanajua kwamba wewe oa.
Umetamani, umeshindwa, huna tena matamanio, sasa huna haja ya kujidhalilisha. Fanya nini? Suluhisho, acha, toa talaka basi. Na hili ni makosa. Kwa hiyo adamu tawafuqi fil ikhtiyar, na hii husababisha sana mara nyingi. Sisi tuna culture yetu, nyinyi mna culture yenu. Sisi tuna mila yetu, nyinyi mna mila yenu. Wakati inapotokea jambo dogo tu na ukapata sasa, kuna upande wa wazazi, tulikwambia sisi ulikuwa na kiherehere wa haraka kutaka kuchagua, umeona, tulikwambia yule si mke. Na jamanini, wachani niwaambie kitu kimoja cha uchungu, lakini ni kweli. Matatizo baina mume na mke, ikiwa watabaki mule mule ndani ya nyumba, hata yakawa makubwa vipi, huwa madogo. Sijui mmenifahamu hapa. Matatizo baina mume na mke, hata yakawa makubwa kiasi gani ule mgogoro, lakini ikiwa mume na mke watabakia wako pale pale nyumba, wanaishi pamoja, hesabu lile tatizo ni dogo. Na matatizo hata yakawa madogo vipi, lakini ikawa mume atatolewa au mke atatolewa, sababu hilo ni tatizo halina suluhisho. Kwa sababu gani? Ukimpeleka tu kule nyumbani, sister yake atamwambia we kaa tu akikunyanyasa huyu khalati, we kama huna familia, umeyataka mwenyewe. Hakikisha mkiwa na mgogoro usimtoe mwenzako. Manake lazima niseme hivi kwa sababu wengine tumewekwa na wake zetu baba. Si kila mtu yeye amemvuta mke, kuna wengine waume wamevutwa na nani? Na wake. Manake si kila mtu mtoa mke wake. Sangine mke uweze kumwambia mke ukajisahau wewe, kumbe nyumba hulipiwa na mkeo, ukamwambia toka hapa, toke nyumba nilipao mimi, toka wewe. Tuko wengi hatujuani na tustiriane tu.
La takbir. Msaleni Mtume Muhammad.
Sasa saa ingine ile kuwa tumezoea wanaume, mtu kumtoa mke wake ombe utatoka kwangu. We baba, utatoka kwako? Hii nyumba yangu, wewe unatizeki au wewe una akili? Toka wewe. Usimtoe mwenzako wakati mkiwa na matatizo. Nimekwambia wallahi, na mimi niko msikitini, tatizo lolote baina mume na mke ikiwa watabakia pale pale nyumbani na liwe kubwa vovote, lihesabu ni dogo. Na tatizo lolote baina mume na mke, ikiwa mmoja atatoka, hata likiwa dogo, sema hilo haliwezi tena kutatuliwa, manake lenda kuongezwa huko. Kwa hiyo kitu cha kwanza adamu tawafuqi fil ikhtiyar. Kitu cha pili ikhtilafu albia, mazingira, mila, dasturi zachangia sana kukithirisha talaka. Mimi nilipendana naye skuli tu, mimi sikujua kama wao wana tabia hizi, mimi sikujua kama wao wana mambo haya, mimi sikujua. Hey. Na ndio kaona Sayyidina Umar atuambiaje, tazawwajul akfaa wazawijuhunna, oweni walofanana na nyinyi na waozesheni watoto wenu walofanana na nyinyi. Mkioa oa alofanana na wewe. Wewe wapenda kwenda kuswali tarawih, apenda disco, wapi na wapi? Wewe wapenda kujistiri, apenda kwenda kuteza mbele ya wanawake, wanaume, wapi na wapi? Mtapeana dharubu kila siku. Nyinyi mmezoea majilbab, yeye hakuzoea hata kuvaa ile buibui pia hakuzoea.
Allahu
Wewe nyinyi mmezoea kuvaa ninja, yeye hata mtandio uko hapa tu saa zote utafikiri ni kishali. Haya tokwenda. Tazawwajul akfaa wazawijuhunna, waozesheni wanaofanana, waoweni walofanana na nyinyi na muwaozeshe watoto wenu walofanana na nyinyi. Mambo yatakwenda sanjare, mambo yatakwenda sawa sawa. Kadhalika kukosa kuheshimiana ni mmoja katika sababu ambao sababisha talaka sana, ikiwa mume na mke hawaheshimiani. Na ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama kumheshimu mwenzako akiwa upande wako wenu. Yaani mimi mke wangu akija kwetu nioneshe heshima kisawasawa na muheshimu. Hata kama mimi na yeye tukiwa nyumbani twatongana kweli kweli. Yaki kuna watu wanatiana makonde kisha ndo walale, ndo uraibu wao wanazidunga.
Tena ukapata na mwanamume ndo akaandikwa kweli kweli, akamwambia mimi mamangu hakunifundisha kupigana na wanawake, kumbe hamuwezi. Lakini ukiwa kwa familia yenu, mimi mume nikiwa na mke wangu kwetu, naonesha heshima, my darling, majina yote namuita yeye. Tena ndugu zangu, wallahi hakuna kitu kizuri kama kumuita mke wako majina mazuri mbele ya watoto na kumwambia maneno mazuri mbele. Usione haya kumwambia mke wako mbele ya watoto wako, mke wangu, wajua mimi nakupenda sana, wallahi mke wangu, I really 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 love you. Yaani kuna watu hawajui kuwaambia wake zao maneno mazuri mbele za watoto, ila kuwalaumu tu.
Ni kweli.
Mimi nimekosea, mimi nimeozeshwa mke sie, wrong number. Kwani wanawake manamba hizi? Yaani yeye kuna watoto jamanini, tustiriane sisi tunajijua sisi wenyewe. Kuna mtu ukimuuliza, wewe ushawahi kumsikia babako akimwambia mama I love you? Ha. Lakini ushamsikia babako kumwambia mimi sikupendi mume wangu, basi tu tele.
Kweli.
Na neno zuri la tangazwa, neno baya la fichwa. La yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawl. Neno yani, wakati ukitaka kumwambia mke wako amekuudhi, mke wangu sikupendi, mwambie kwa siri, mke wangu sikupendi. Lakini sikupendi tena, ujue hata ndugu yako wewe wajua mimi sikupendi wewe, sikupendi wallahi, tena sikupendi tena, sidhihaka, sikupendi kweli. Hanjo wakati amekufanyia vizuri, ndugu yangu nakupenda, kwani uifiche hii? Toa mke wangu nakupenda, mpaka majirani wasikie, vipi huyu Ustadh Abasi leo? Hakuna vipi, hakuna vipi, ndio itakiwavo. Ukimpenda, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje, idha habba ahadukum akhahu falyuallimuhu annahu yuhibbuhu. Mwambie bwana I love you openly. Kama mimi nakwambia Ustadh Abbas, I love you.
Na me I love you too. Allahu akbar.
Adamu al-ihtiram.
Leo mada ya leo ni ndoa, inataka watu wafurahi inshallah.
Adamu al-ihtiram. Jamanini, kuheshimiana ni kitu muhimu. Waswahili kwambia heshima ni kitu cha bure, lakini ni kitu muhimu sana.
Naam.
Onesha heshima mbele za watu, usioneshe hasira. Yaani kuna watu hawajui kudhihirisha furaha, lakini akikasirika mashallah. Ya akhi, umeona friji lagandisha kwa siri. Usiwe tabia ya friji, lagandisha kwa siri, mara ukishtuka ukifungua ishaganda. Lakini angalia moto baba, wazi wazi, na unaona namna inavyochoma. Yataka iwe kinyume. Kwenye mapenzi kuwa wazi wazi, kwenye hasira kuwa kama friji, chini kwa chini, kwa siri, watu hawaelewani. Mtu mpaka siku yake akaambiwa, wajua wale ndugu hawasemani. Mbona nawaona ile mbele za watu tu, lakini hawapendani. Mtu asiamini. Lakini kuna watu mtu akiwaona tu atajua hawasemani, hawapendani. Akhi, mazuri hutangazwa, mabaya yakafanywa nini?
Nafichwa.
Fichwa. Sasa heshima, wanandoa akikosa kuheshimiana, talaka lazima itakuja. Jambo lingine, na hili ndio limekithiri, dhana mbaya. Yaani kuna watu wao saa zote kila yake, yani hata ukimwangalia, mbona unaangalia una nini? Akhi, sasa ukiangalia ndo nini? Wewe mtu kwani akikuangalia ndo nini? Basi unaangalia hivyo, alikuwa anataka kuangalia vipi? Umenitolea sasa nataka mfunge bata namna nini? Yaani kuna watu hawana kheri. Wewe ukimwangalia hivi, wewe mbona ule umenitolea macho na ukimwangalia hivi mbona umenifungia macho? Sasa wewe ufanywe vipi? Mtu akipita, mbona yule apita kutusalimia? La haula. Yaani yeye ni dhana mbaya. Sasa hii ikiingia kwa wanandoa, ulikuwa ukizungumza na nani? Madamu angalia Mtume swalla sallam atuambiaje, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la, na Waarabu wakasema man dakhala ma la ya'nihi laqiya ma la yurdhihi.
Tarkuhu ma la yani.
Ukiingilia lisokuhusu utapata lisokuridhi. Ulikizungumza na nani? Mke wa pili.
Alikuwa anataka nikwambiaje? Mimi nikizungumza tu nani uzungumza na nani? Ya mimi sifai nani? Ukiona watu wana akwambia mimi mume wangu hanikatazi kushika simu, ujue hoyo mume ndio kutafutia wewe matatizo. Mimi nawasapoti wale wanaokaa, tafadhali simu yako ni yako na yangu, kwani hatuaminiani? Nataka ujue wewe una mipaka yako na mimi nina mipaka Basi yake kuna mambo yanahusu familia yangu, hayahusu familia yako.
yangu.
Kuna mambo yanahusu familia yako, hayanihusu familia yangu. Kila mmoja ana yani huyu mke si mtumwa bwana. Mke anaruhusiwa kuendesha biashara zake, mtu anaweza kuwa na mambo yake. Una shaka, mwambie tu mke wangu, tafadhali usijiweke mahala pa tuhuma. Basi na wewe mwambie mume wangu, lakini sio kufuatiliana. Akiingia chooni, mbona ameingia na simu? Pengine kuna message za M-Pesa atakulipa chooni. Kuna watu ni usijaribu kuja. Kwa nini usiende upande mwingine? Ule mmoja siku moja alimuona mtu amepanda yule gari akisema ana rabbukumul ala, jamaa akamwambia umemsikia? Umesikia udai Mungu? Ule akamwambia la, nimesoma sura tu. Nimesoma sabbihisma rabbika na ile wanaziati. Ana rabbukumul ala, nimesoma Qur'ani. Ya, angalia namna gani anakimbia sehemu za kukudhanisha vibaya. Leo kuna watu wakiniona mimi kwenye gari na pembeni kuna shuga, ustadhi na kijike. Ya, kwa nini usifikirie mamangu? Kwani mamangu mwanamume mimi?
Naam.
Kwa nini usifikirie ukhti yangu, khalati yangu? Lakini kuna watu safari, yani wao jambo dogo dhana mbaya. Sasa yakipambana kwenye mume na mke, mtihani huko. Hayatosuluhishika ila mbona umechelewa, ulikuwa wapi? Umeanza anza sasa. Umeona sasa. Inshallah asa khair. Inshallah kupatikana na jambo, niko sawa. Kuna neno. Basi tu kiubinadamu, mume wangu, ukiwa umetokewa na jambo nijulishe. Kiubinadamu. Najua saa nyingine upatikana na jambo ghafla hata ukawa umesahau kama una mke. Mpe. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuonesha sana. Inni akhafu an tadhhabu bihi. Inni unasemaje ile aya katika surati Yusuf? Ile aya surati Yusuf, hakuna mahafadhi hapa waliwaambia mimi naogopa msije mkamtukua. Antakula udhibu ndo natija. Lakini baba aliwapa manake baba aliwapa udhuru likitokea tadhhabu bihi, mimi naogopa. Manake walimwogopa msije mkenda mukacheza mukamsahau, mbwa mwitu akaja akafanya nini? Manake fanyeni, mukija mwambie tulikwenda tukacheza, mbwa mwitu akaja akala. Alotufundisha na baba mwenyewe. Sasa na wewe mwambie mke wangu, ukichelewa akawa kuna jamu, manake mwambie siku nyingine, naambia mmechelewa, kuna jamu, wajikimbizia dhana mbaya. Ingawa sio umuone mke wako umepandishwa kwenye gari useme mimi sina dhana mbaya, pengine ndo kufanyia ruqya. Hakuna hapo, si masala tena kudhaniana mabaya. Lakini epuka, epuka. Sio mwanamke wako yozungumza na simu ametoka kwenda nani alompigia simu? Sema ana mazungumzo na ndugu yake, ana mazungumzo na dada yake, ana mazungumzo na mamake. Suu dhanni ni kitu kibaya, na ndio Mtume akatuambiaje, ijtanibu Qur'ani imetuambia ijtanibu kathiran min adh-dhanni, kathiran min adh-dhanni.
kathiran min adh-dhann.
Ama katika hadithi ayyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna, natija yake akdhabul. Hakuna mazungumzo ya urongo kama dhana. Ukitaka kujua mazungumzo haya ni urongo, ni mazungumzo yaliyojengewa kwa dhana. Naam, wakati umeenda sana.